Tanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadilike tu.
Na mtazamaji wa TBC, naweza nikasema shukran shufufu, shukran belele, shukran tumbi tumbi, shukran jazila na maneno mengine yote yanaweza kuwa kufaa kukushukuru wewe kuendelea kutuchagua sisi hapa penye ukweli na uhakika. Hakika tunapoketi na wewe ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kujifunza na kuondoka kwa pamoja na katika kuijenga Tanzania ambayo inakuwa ni ya uhakika na hakika ndani yake. Tanzania yenye asali na maziwa, ambapo nasema hivyo nikiwa namaanisha miradi, mikakati, lakini vile vile rasilimali za kutosha ambazo tumejaliwa na jala jalia Mwenyezi Mungu. Hakika ni kitu cha kujivunia. Sasa katika kuhakikisha kwamba kila mtu ananemeka katika Tanzania, inabidi tuijenge Tanzania ambayo inakuwa ni ya kufaa kweli kweli, kila mtu awe ni wa mfano faafu. Ninakukaribisha katika kipindi hiki. Jina langu ni Njwaba Mwajibe, kipindi hewani ni Sisi ni Tanzania, na hakika Watanzania jadi yetu na desturi yetu ni kuongea kwa pamoja, na hapa leo hii ni katika kuweza kuendelea kulijenga taifa la Tanzania na kuendelea kufikia kule ambapo tunatakiwa kufika, ni katika kuzungumzia umuhimu wa elimu ya kujitambua kwa jamii. Elimu ya kujitambua kwa jamii. Jamii inatakiwa endelee kujitambua kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za juu, kuanzia watoto wakubwa na kila rika liweze kujitambua ili kusudi kuwa na taifa ambalo linakuwa na misingi ambayo iko vizuri. Na katika kulizungumzia hilo nimewakaribisha, naamini kabisa hawa ni wenye kufaa kweli kweli. Nipo naye Dr. Aidan Ndaombwa, yeye ni mwenyekiti wa Pamoja Tutajenga Tanzania, ameketi hapa kwa uzuri kabisa. Karibu.
Asante sana.
Naona tabasamu taanusi kabisa.
Kabisa kabisa.
Pamoja tutashinda Tanzania.
Pamoja tutashinda Tanzania.
Hakika.
Hakika.
Una hakika ndani yake?
Nina uhakika 100% kabisa.
Kweli Tabasamu lake linakuonyesha kwamba ni kweli tutashinda kwa pamoja, na yeye ni mwenyekiti. Tutazungumza mengi ni kwa namna gani tunaweza kwenda kushinda, lakini vile vile nipo naye Chasama Mihayo, yeye ni mkurugenzi wa Pamoja Tutashinda Tanzania. Karibu sana Chasama.
Asante chief. Asante sana.
Upo vizuri?
Niko vizuri sana kuliko jana.
Ulivyonemeka, ulivyokaa kwa kutulia, inamaanisha kabisa ni ushindi wa kutosha
Naam. Tulishashinda tangia jana chief.
kabisa
Tunasubiri maua tu. Taifa hili limeshinda muda mrefu.
kabisa. Mazungumzo yake na umesikiliza hata sauti yake anavyozungumza ni ushindi tosha. Hakika tutashinda kwa pamoja. Lakini pasina kupoteza muda, nipo naye vile vile Gaima Bakari, yani mratibu utamaduni Pamoja Tutashinda Tanzania. Karibu.
Asante sana mtangazaji.
Nimefurahi kujumuika na wewe.
Asante sana.
Waswahili wanasema washindi hushinda kwanza ndio huenda vitani, wanaenda vitani, wanaoshindwa wanaenda vitani kutafuta ushindi.
Ushindi.
Sisi tulishashinda.
Sisi tulishashinda.
Tumeshashinda hata kabla ya kwenda vitani.
Hata kabla kuja vitani tulishashinda.
Tumekwisha shinda.
Kama tumeshashinda basi tuondoke.
Sisi tunashinda kwa sababu shujaa ndio wanabaki mwisho bwana. Na ndio sisi wa mwisho sasa tumeshashinda.
Kwa hiyo tushashinda.
Tumeshamaliza vita. Tulikuwepo tumemaliza.
Tunazungumzia umuhimu wa kujitambua. Nianze na mwenyekiti hapa, Dr. Aidan. Tunapozungumzia kujitambua katika jamii, tupate picha gani?
Msingi wa kujitambua una mambo mengi. Moja inatokana na malezi yetu kule tunakotoka, ndiko kunakozalisha mwanzo wa kujitambua kwetu.
Hapo ndipo msingi wa kujitambua.
Hapo ndipo msingi wa kujitambua unaanzia hapo.
Bwana Chasama, jamii iliyojitambua inakuwa na mwelekeo gani?
Kwanza jamii iliyojitambua, sisi kama taasisi au kwa imani bezi ya kutokea tulipojitafuta na kujipata, jamii iliyojitambua inakuwa na mwelekeo gani? Jamii iliyojitambua inajua jana yake, na kama taifa tunajua jana yetu. Tuna miaka zaidi ya 60 na tunajua jana yetu. Kwa hiyo jamii iliyojitambua ina mwelekeo gani? Mwelekeo wake mkubwa katika ushindi, na ushindi tunauona mpaka sasa, tunayo ushuhuda ni mwingi. Tumetoka kwenye giza in terms ya miundombinu, nasema hivyo general, maana kuna kujitambua kwa mtu kwa ngazi ya kaya kama alivyosema mtu kama mtu, lakini kama taifa, jamii sasa ambayo iko ndani ya taifa, Tunaangalia taifa lilipotoka na tulipo sasa. Sisi kama taifa na ahadi ya kule tunapokwenda, tunaamini kuna ushindi mkubwa na tunaenda sehemu sahihi. Yaani pasipo shaka tunaelekea paradiso ya duniani, kwa sababu na sifa za hizo sababu tunazo na tunaziishi. Mimi na wewe bwana. Sisi wa karne ya 80 mpaka tunafikia umri huu tulikuwa tuna kitu tunajua mgao wa umeme tu. Sasa hivi ni historia. Kwa hiyo ni moja ya vitu vingi sana katika ambavyo sisi kama taifa tumevishinda, na jamii yetu tuna hakika inapoelekea tunaelekea kwenye ushindi.
Hakika tunapoelekea tunaelekea kwenye ushindi. Ipi inabeba ile sifa sasa ya mtu kwamba huyu anajitambua?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia mtu kujitambua, kwanza ni mtu kujielewa kihisia, kiakili, lakini kuweza kumudu mazingira aliyonayo katika ngazi ya familia, ngazi ya jamii, lakini kuchangamana katika level ya kitaifa. Kwa hiyo tunataka tutoe elimu ya mtu kujitambua kuanzia ngazi ya kifamilia, lakini vijana wetu waanze kujitambua kuanzia level ya kijamii. Waone mchango wao ni upi katika jamii yao, lakini waweze kuchanganua kiakili na kihisia, waweze kutawala mazingira walionayo katika kujitolea kujenga taifa lao.
Amelizungumzia vizuri jambo hili akiwa anaanza kutengeneza msingi uliokuwa imara. Nirejee kwako sasa mwenyekiti, Dr. Aidan. Hii elimu ya kujitambua ambayo leo tumeketi hapa mimi na ninyi wana PATUTA kuweza kuzungumzia jambo hili la umuhimu wa kujitambua. Elimu hii ya kujitambua ni kweli inatolewa katika familia zetu na ni kweli inatolewa katika jamii, shule na maeneo mengine ili kusudi kujenga Tanzania tunayoitaka?
Niweze kusema asante kwa swali hilo mtangazaji, kwamba ni kweli elimu hii ilikuwa inatolewa pale nyuma, ambayo sasa hivi hatuioni, ama hata kama ipo basi ni kwa uchache, si vile ambavyo tunavyotegemea, na hasa sisi katika misingi ambayo tumelelewa na kukulia. Kwa tofauti yake ni kubwa sana tulikotoka na hapa tulipo sasa hivi.
Zamani elimu ilikuwa.
Zamani ilikuwa ya kutosha kabisa.
Hem, tuhadithie kidogo, ilikuwaje?
Elimu ya zamani kwamba tulikuwa tunalelewa katika misingi ya mila na tamaduni zetu za kifamilia. Na hata leo kuna tofauti kubwa sana ukiangalia vijana wa leo na hasa sisi tulipokuwa. Tofauti yetu ni kubwa sana, ambao vyanzo vya tofauti yetu ni malezi ya wazazi. Zamani tulikuwa tunakwenda mashuleni na madumu ya maji na mifagio ya michelewa tukifagia. Leo haipo ile. Hata kama ni utandawazi, lakini watoto wa leo huwafundishi yale. Hawakuwahi kubeba visado, hawakuwahi kucheza ngoma za mashuleni, lakini sisi tumecheza, na hiyo imetujengea misingi hata ya kuweza kujitambua na kujitegemea. Na maana tulianza maisha ya kujitegemea tukiwa mashuleni, tukiwa ndani ya wazazi wetu.
Dokta, hapo hapo mkiwa ndani kwa wazazi wenu mkifundishwa elimu hiyo ya kujitambua, wazazi wa kwenu ninyi waliwafundisha elimu hiyo, lakini wazazi wa sasa hawafundishi wazazi wa sasa. Alaumiwe kijana wa sasa au alaumiwe mzazi huyu ambaye naweza nikasema kwamba amekuwa mbinafsi, situkani, amekuwa mbinafsi. Yeye alifundishwa, yeye afundishi.
Wa kwanza kulaumiwa ni sisi wazazi, kwa sababu tumeshindwa kuwalithisha yale ambayo tumelithishwa na sisi pia. Zamani kama unakumbuka, hata licha ya kuwa zamani, utamaduni wa wazee wetu walikuwa wanatupeleka kuwajua bibi zetu na kuongea na bibi zetu, hata kama mzazi alikuwa na uwezo wa kiasi gani. Lakini leo tumerudi sisi tena, au baadhi yetu tumekengeuka, kwamba hatutaki mtoto kukaripiwa, hatutaki mtoto kumuunganisha yeye na jirani wa mtu mwingine, wakaungana wakatengeneza. Leo watoto hata kuwapeleka katika kucheza michezo ambayo tulikuwa tunaicheza sisi, leo hawawezi kushirikiana kwa pamoja.
Imeua misingi mingi kwa ajili ya utandawazi wa sasa hivi ulipo. Na hiyo ndio imetuletea shida kwamba tunadhalisha vijana ambao leo naona wengi kujitegemea na kutengeneza misingi ya kujitegemea hawana. Leo unaweza kuwa na kijana wa leo kijiji chao akifahamu, wala lugha hata ya kijiji chao kabila lake halifahamu. Hata lugha moja tu la kabila lake halifahamu. Asili ya utamaduni wake haifahamu. Kwa kulaumiwa ni mzazi, kwa sababu umeshindwa kumrithisha mtoto ama tumeshindwa kuwarithisha watoto.
Dokta anavyozungumza amejawa na uchungu moyoni ukitazama na kuona kwamba, na kwa sababu nyinyi ni kutoka katika taasisi ya Pamoja Tutashinda Tanzania, nina hakika kwa mazungumzo haya kupitia kipindi cha Sisi ni Tanzania, hakika tutashinda na tutaambukiza kitu ambacho ni kizuri kweli kweli. Ndugu yangu Chasama Mihayo hapo, mkurugenzi, amesema ni kweli wao walipewa elimu hiyo. Kipi kinaweza kuwa ni chanzo cha elimu hii kukatika hapo katikati?
Kwa mtazamo wa kwetu sisi kama taasisi na kitu ambacho tunakifanyia kazi, tunatamani jana kwa sababu ni bora kuliko leo. Kwa hiyo naweza nikakwambia chanzo cha haya mmomonyoko wa maadili, jamii yetu kurudi nyuma, ubinafsi kutawala na watu kujawa na kiburi na matamanio ya maisha ambayo sio yao. Mimi nakwenda kwenye ule msingi mkubwa ni utandawazi. Tuliupokea utandawazi, ndio ni sahihi, hatukupaswa kubaki nyuma, lakini hatukujiandaa pia katika kuupokea utandawazi. Globalization imetuaffect, especially sisi watu katika bara hili ambalo lina misingi ya utu na mali za asili za kutosha. Utandawazi ulitengenezwa kwa maksudi kutuhubiria kitu ambacho sio chetu na kutuaminisha cha kwetu sio bora, cha kwao wale wenye utandawazi ambao wanaumiliki ni bora zaidi kuliko sisi. Na mimi nikichangia aliposema mwenyekiti wangu hapa, amezungumza wa kulaumiwa ni mzazi. Mimi naona jamii kwa mapana yake ni ya kulaumiwa. Nikiwa nimejitoa kwenye pointi hii kwa sababu mimi sisi wa 80 wakati tunakuwa, ndugu mtangazaji, mtoto alikuwa ni wa jamii. Mtoto wa mwenzako alikuwa ni wa kwako. Si unanielewa? Nika element kadogo sana.
Bwana wewe fulani unavyoenda bana, mimi kitendo hakinifurahishi.
Ndio. Hakifurahishi kabisa.
Hakinifurahishi kabisa.
Yani ile element ya mtoto wa mwenzio ni wako ni ndogo sana, lakini impact yake ni kubwa sana katika makuzi ya ile jamii, watoto katika ndani ya ile jamii. Ndio inamtengenezea kuthamini utu kuliko kitu, kujua kwamba sisi ni ndugu, sisi sote ni sawa, kutokana tu na ile kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako, kwamba hata sisi tunakuwa wale watu walikuwa korofi korofi shule miaka hiyo. Mfano mdogo tunautoe, unapokuwa umeshindwa kuwajibika na wajibu wa kufika kwenye masomo, ukiwa mtaani ukimuona hata jirani yako, jirani yenu tu anakutisha wewe, anakukumbusha kwamba ulitakiwa kuwa shule na sio kuwa mtaani, kwa sababu tulikuwa tunaishi kama community, tulikuwa tunaishi kama jamii, kwamba mtoto anakosea hasubiri mzazi kumkanya, anajua akikosea jamii nzima iko inamtazama kumrekebisha na kumrudisha kwenye mstari. Kwa hiyo utandawazi umetutengenezea ubinafsi, utandawazi umetupa tabia hizi ambazo mimi naweza nikasema sio za kigeni tena, kwa sababu watu wamevaa tabia za watu. Si, mara nyingi mimi ni mkorofi, sipendi kusema watu wa magharibi, kwa sababu magharibi kwa kwetu sisi hapa tulipo ni Afrika Mashariki, magharibi itakuwa ni Afrika Magharibi. Kwa sisi mimi nasema utandawazi ulituletea tabia za watu wa kaskazini ambao ni wale waliotukoloni jana.
Watu wa Umangani
Wa Umangani. Hawa tamaduni zao zimejawa na ubinafsi, na kwenye ubinafsi wao wanafaidika. Sisi naam.
wao wanapata faida.
Tuondoke na jambo ambalo ametuambia ndugu yetu Chasama kwamba kupitia tamaduni zao wao wanafaidika. Ni narejea kwako ndugu yangu hapa. Malezi sasa na maadili tunayopewa shuleni na nyumbani yanatujenga kujitambua kwa mtu binafsi.
Malezi tunayopewa kuanzia ngazi ya msingi kabisa ya taifa ni familia. Pale ndio unaanza kujenga malezi ya mtu, kwa sababu mume na mke wanakutana, wanazalisha familia. Familia inatengeneza jamii, jamii inatengeneza taifa. Kwa hiyo tunaona pale msingi uliokuwepo kule nyuma, vijana wetu tulikuwa tunawalea katika malezi ya kuona kwamba tunawajenga wakitambua mila na desturi za kwetu. Vijana tukikutana nao jioni, tuna nafasi ya kuwaambia yapi mazuri na yapi mabaya. Lakini pia hata jamii ilikuwa na wajibu ya kuhakikisha kwamba inawajenga watoto katika misingi ya kutambua wao ni jamii, wana misingi yao na wanaifuata. Kwa mfano, tulikuwa na jando na unyago. Kule tunawafundisha vijana kutambua wao ni sehemu ya jamii, mila na desturi zao, lakini namna ya kuwajenga kuwa jasiri kutetea jamii yao. Na ndiko hapo tunaona tunajenga utaifa. Wale vijana wakielewa utamaduni wao, kama baba wa taifa alivyosema, taifa lolote lisilokuwa na utamaduni wao ni taifa mufu. Ni sawasawa na mtu ambaye anatembea na kiwiliwili ambacho hakina roho. Kwa hiyo tukaona jamii ilikuwa naenda kuwajenga vijana kupitia jando na unyago, kuwajengea misingi ya maadili mema, kuweza kuchangamana na jamii, na mwisho wa siku tuone kwamba tunamjenga kijana anayeweza kujitambua, anaweza kuchangamana na jamii, anaweza kujitolea na kufanya na kujitolea katika shughuli za kijamii. Na hapo tunaona akiweza kujitolea katika jamii ile ile ndio sehemu ya taifa hilo, kwa sababu jamii ni sehemu ya taifa. Jamii na jamii inaungana na kutengeneza taifa. Kwa hiyo tukimjenga kijana kuanzia level ya jamii, akatambua misingi ya kutambua hili ni baya na hili ni zuri, mwisho wa siku tutamjenga kijana anayejitambua, anayetambua mshikamano wa jamii, anayetambua ushirikiano wa jamii, na mwisho wa siku tutatengeneza vijana wanaokuja kuwa viongozi wa kesho, wanaojua misingi na maadili ya taifa ya ushirikiano, uwajibikaji na kuwa wazalendo kwa taifa lao.
Alivyozungumza ndugu yetu hapa mratibu wa masuala mazima ya utamaduni Bwana Gaima Bakari amegusia kwa uzuri kabisa swala zima la utamaduni, akigusa moja kwa moja jando na unyago ilivyokuwa ikisaidia kuwajenga vijana kuweza kujua namna gani wanaweza kuwa imara na kutengeneza mshikamano ili kuweza kusogea mbele na kulisogeza gurudumu la maendeleo ya taifa. Lakini vile vile akagusia taifa lisilokuwa na utamaduni ni taifa mfu, ikiwa ni kauli ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati ule. Na hakika taifa lisilokuwa na kujivunia na kujipigia kifua kabisa kwamba huu ni utamaduni wangu, hilo haliwezi kuwa taifa kwa sababu halina utambulisho popote pale. Nikirejea kwako ndugu yangu Dr. hapa Aidan, ni vipengele gani sasa kwenye utamaduni tukiachana na jando na unyago, ukiwa unajazia kwa alichokisema ndugu yetu hapa, vinaweza kuwa vinasaidia katika kuendeleza masuala mazima ya kujitambua?
Labda ni kurudi kwenye misingi tulikotoka, kuisimamia tena, kwamba tuangalie ile misingi ambayo sasa tumeshindwa kuisimamia, ambayo ilikuwa inasimamiwa nyuma ikawa inaonekana. Ni sawa na leo unapozungumzia misingi ile ya tamaduni zetu za ulezi kwa wazazi wetu, ndizo zilizotusaidia sana vijana wa 80 hapa katikati, ambao leo tumeweza kuimarika na kuwa ambao tunaweza tukazungumza utaifa wa taifa letu kwa pamoja na nguvu ya pamoja. Lakini tunashindwa kwa sababu ya jamii hapa katikati imechanganyika. Ni sawa na leo ukimwambia kijana kuhusu swala la uzalendo hawezi kufahamu. Lakini nikikurudisha nyuma kidogo, ukiangalia hasa maisha ya tuliokuwa hapa mjini sasa hivi, wazazi wetu huko nyuma walikuwa wanashirikiana. Hata leo ukiangalia kwenye unapozungumzia taifa na viongozi wetu wa kitaifa, Unaweza ukaanza kuuliza sosi yao ni nini, wakakutana na wakajuana, na fulani akawa kiongozi fulani na fulani akawa kiongozi fulani. Ni kwa sababu ya utu wa uzalendo. Leo kuna watu tumesomeshwa au tumekuzwa na wajomba zetu. Mzazi anaweza akamwacha mwanaye, lakini akamthamini mtoto wa dada yake. Leo hayo hayapo kwetu. Leo unakuta mtoto wa mtoto hawaelewani, dada na dada hawaelewani, kaka na kaka hawaelewani. Kwa sababu gani? Tumewatoa kwenye mila zile ambazo wazee walizokuwa wanatukutanisha. Wanatuita kwa pamoja, tunakaa kwa pamoja. Let's say zamani tulikuwa tunakaa tunakula chakula kimoja. Kuna watu wengine ambao wameweza kuishi kwenye familia ambazo wamekuja kujuana wao sio wa tumbo moja, washakuwa. Yote ilikuwa ni katika misingi ya ulezi. Na zamani kama alivyosema mwenzangu hapa, mkurugenzi ndugu yangu hapa, kwamba kulikuwa na uwezo wa mimi kumheshimu mzazi hata kama si mzazi wangu na kumuogopa. Na ninapokutana naye ana wajibu wa kuniuliza swali lolote. Na hata nikiwa nimepungukiwa na uwezo wa kumfuata na akanisaidia kama mwanae. Na maisha akawa yanakwenda. Leo hayo hayapo.
Umelizungumzia suala la familia, unakuta mmekuwa na ndugu yenu pasi na kutambua huyu labda sijatoka naye labda katika tumbo la mama yangu, lakini huyu ni kaka yangu. Neno linalosimama ni kaka. Lakini siku hizi mtu anaanza kubagua watu hata kabla safari nyingine haijaendelea. Kwa hiyo umoja hata kutoka katika ngazi ya familia umetoweka. Sasa kwa kujazia hili, elimu hii ya kujitambua ina mchango gani katika kukuza mshikamano kuanzia ngazi ya familia, jamii, utaifa pamoja na taifa kwa ujumla?
Ndio. Ndugu mtangazaji, tunaye mtaalamu hapa anaoratibu mambo ya utamaduni. Unajua tunazungumza elimu ya kujitambua ina faida gani na msingi gani katika kukuza jamii. Tunashindwa kuelewa principle moja ya uratibu na msingi mkuu wa kujitambua ni tamaduni. Na sisi, ndugu mtangazaji, tulishakwisha kuambiwa tamaduni zetu na mila zetu ni potofu. Kwa sisi kama taasisi tumejizatiti, tunaamini ili kijana na mtoto wa Kitanzania, tukiwa tumetoka sasa kwenye ngazi ya kaya, tunakuja kuwawahi hao ambao sasa wamezaliwa na kukuzwa na wazazi ambao tayari wamechukua tamaduni na taratibu ambazo sio zao, ubinafsi kwamba mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio. Ndio tupo karne hii sasa, kwamba unaanza kuona hata ile matokeo ya wazazi wetu ya jana kwenda kwa watoto ambao tulikuwa sisi watoto wao ni tofauti kabisa na mzazi wa leo, matokeo yake kwenda kwa mtoto wa mwenzie, kwa sababu tayari tuna hii myth kichwani mwetu kwamba mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio. Ndio maana unaona violence ni nyingi kwetu sisi, na huruma, utu umetoweka kabisa. Na ndio, naam, vimetoweka hivi vitu, sio bahati mbaya ndugu mtangazaji.
Hapo sasa umegusia ukatili. Ni kutokuona mtoto mwenzio sio
Sio mtoto wako, mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio.
tatizo hilo.
Ni tatizo kubwa. Na unafikiri ni mtu alikuja akatuhubiria au akatuambia akatupa mistari ya kusimamia kwamba bwana, kwa sasa mimi nawaangalia special, tunazungumzia Tanzania. Nyinyi wa Tanzania wa karne hii, nataka niwaaminishe kwamba mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio. Hakuna, ni mapokeo. Na haya mapokeo sisi kama taasisi tunatambua silaha kubwa ya haya mapokeo ya tabia na desturi ambazo sio zetu na ni hasi kwetu sisi ni utandawazi. Kupitia sasa hivi kuna vyombo social media hizi Instagram, YouTube, Telegram, you name it. Na sasa hivi wamekwenda viral, wako kwenye AI. Kwa na sisi tunaamini kabisa hatupaswi kukijitenga dunia. Sisi Tanzania sio kisiwa, tuko nje, tunaweza kukaa mbali na dunia, tuko ndani ya dunia, ni sehemu ya jamii na jamii ya kimataifa, tuko ndani ya taifa, ya jamii ya kimataifa. Sisi kama taasisi tunaona Kwamba tutumie method element hizo hizo, tools hizo hizo kuweka misingi yetu. Tena tuwe very firm. Tuwe very firm kwenye hili, kwa sababu tusipofanya, sasa hivi tunazungumza mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzako. Huyu mtoto wa mwenzio ambao anakuona wewe ni mzazi wa fulani na unamtreat kama mkubwa mwenzako, unamjengea ujasiri wa kuamini yeye ni mkubwa na ana maamuzi ya kufanya yoyote dhidi ya maisha yake, na atakuja kuwa kitu gani.
Sasa ujiulize baadaye atakuja kufanya kitu.
Tunayo mengi ya kusema. Vijana wa sasa hivi wanapata ujasiri tumewajengea kwa sababu ya mapokezi ya tabia na desturi na mila za watu wengine. Tumewatengenezea vijana ujasiri ambao sio wa haki. Si umeelewa ndugu mtangazaji? Sio wa haki hata kidogo. Sasa kwangu mimi ukituuliza, kwangu mimi kama mkurugenzi personal, nikitoa sasa mambo ya taasisi, elimu ya kujitambua, mimi nikisema ili tupone, tuwe salama, utamaduni. Utamaduni ni utu wa mtu, ndugu mtangazaji. Utamaduni ni haki miliki, sio wa mwanadamu tu, mpaka kwa wanyama na ndege. Nataka nikuaminishe, kuna ndege anaitwa tai. Mtoto wake akishaota mbawa, kipimo cha kujua mtoto tayari ana uwezo wa kuruka, huwa anambeba karibia 3000 feet, futi karibia 3000, alafu anamwachia. Ni utamaduni wa tai kumkomaza mtoto wake na kumfundisha kuanza kujicontrol. Sisi kama binadamu, especially kama taifa la Tanzania, tuko wapi? Tumejitenga, wazazi wa sasa tumejitenga sana, tumejitenga na Utanzania. Na Utanzania ni nini? Unaweza mtu kumwambia Utanzania, atakwambia Utanzania ni kitu gani? Utanzania ni utamaduni wa Kitanzania. Kuna ule wa kitaifa ambao waasisi wa taifa hili waliuanzisha, umoja, mshikamano, sisi sote ni sawa, ndugu, kuthamini kitu kuliko utu.
Imefikia hatua kikao cha familia tuna chat kwenye kundi sogozi la WhatsApp.
Kwenye kundi sogozi. Wewe unaona ndugu mtangazaji. Kwa hiyo utaona hapo kwenye tuna chati kwenye kundi sogozi. Again, tunazungumza.
Hatuwezi kuonana hivi macho kwa macho.
Hatuwezi kuonana. Kila mmoja yuko busy, ana mambo yake, hana muda wa kupoteza, anatafuta nini? Hakuna.
Huwezi kuzungumza na mtoto wako, inafikia anafanyiwa hata vitendo vya ukatili, huwezi kujua.
Huwezi kujua, you are not aware, kwa sababu hii tunarudi naruka huku tunakoja huko ni support unachosema ndugu mtangazaji. Huwezi kujua kwa sababu you are not parenting the kid. Umlei yule mtoto. Maana wajibu wa kumlea mtoto ni kujua, kuwa naye karibu ndio unaweza kujua. Usipokuwa karibu na mwanao huwezi kujua. Tumeshatoka siku nyingi. Tuko mbali sana.
Tupo mbali. Tunazungumzia na kuambiwa mara nyingi na hasa hasa vijana. Tena kama sisi unakuta mwingine ndugu yenu hapa mwili bado bado ndo kwanza unazidi kukua. Ukiambiwa vijana bana mmeharibika sana bana. Maadili haya ambayo tunayazungumzia leo hii, kwamba wanaposema vijana wameondokewa maadili, elimu hii ya kujitambua inaweza vipi kupunguza tatizo hili? Nafahamu ukizungumzia maadili hapo hapo na utamaduni unakuwa unaingia.
Asante ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia elimu ya kujitambua inaweza kusaidia kurejesha maadili kwa vijana wetu. Kwanza tutambue kwamba kijana anatakiwa ajitambue kifikra, ajitambue kimtazamo na ajitambue kuweza kumudu mazingira yake. Atajitambuaje? Kujua anakotoka, misingi yake ya familia yake, lakini misingi ya jamii yake ambayo inajengwa kwenye utamaduni wa jamii yake ndiyo inaweza kumsaidia kuchangamana na jamii. Sasa hiyo elimu ilikuwa inatolewa kule nyuma kupitia mila na desturi za jamii, lakini pia hata wazazi walikuwa na nafasi. Ilikuwa tukitoka kwenye shughuli za utafutaji jioni tunakaa na wazazi wetu. Hatukuwa na TV, hatukuwa na vyombo vya habari. Wazazi wetu walikuwa na sisi, wanaanza kutusimulia maisha na misingi walivyokuwa naishi. Tulikuwa naota moto pale nje, tunakaa na wazee wetu, wanatuelezea zamani tulikuwa tunaishi hivi, kwa hiyo tunatapaswa kufuata misingi hivi na hivi na hivi.
Ili kijana ujitambue wewe umekuwa, lazima uhakikishe kwamba umefuata ile misingi. Sasa tunaona vijana wetu sasa hivi wameachiwa television ndio zinawalea. Na television ukiangalia maudhui ambayo yanayorushwa kwa asilimia kubwa ni ya kutoka nje. Kwa mfano tuanzie mbali kidogo. Tunaona kwanza watoto wadogo wanapenda katuni. Na zile katuni zinaonyesha utamaduni gani? Tuanzie kwanza TBC. Kuna katuni inayozungumzia utamaduni wa Mtanzania ambao ndiko tunaanza, mtoto hana chochote kichwani, anaanza kujengwa pale, kuingiza kichwani kutoka kwenye maudhui ya television. Hatuna program za watoto za television za kwa mfano za katuni.
Ni kweli watoto wanapenda katuni.
Kwa mfano kumuelezea mtoto katuni, tumeweza kuingiza maudhui yanayowavutia kule kule ya ndiko tunakoangalia.
Kwa maudhui ambayo yanavutia huko, si ndio? Okay. Mfano ukizungumzia kwa TBC, miongoni mwa televisheni ambayo inatazama Tanzania nzima na ni televisheni ya taifa na inazingatia misingi hiyo, na ndio maana tumeketi hapa kuzungumzia hayo mambo.
Naam. Inatazama Tanzania ndio
Ukiangalia mfano kuna kipindi cha watoto kinaitwa Nyota Njema, lakini je, wazazi nyumbani watakuwa na nafasi ya kurudi kwamba huu ni muda Jumapili sasa tukae tutazame Nyota Njema,
ya kuregulate hiyo. Hiyo ndio changamoto hiyo. Kwa tunaona
au tutakimbilia sehemu nyingine tukaangalie watu wanavonengua? Kuna kipindi cha labda muda fulani, kuna kipindi cha watoto wa elimu ya sekondari talanta, tutakaa wajifunze masomo ya darasani, au tutakaa na mtoto tukaangalie huu ni muda wa kuangalia tamthilia? Je,
sasa, hiyo ndio tunaona elimu na nafasi ya wazazi kuweza kuwajenga watoto wajue kwamba ni kipindi cha wakati gani na televisheni gani waweze kutune. Kuna televisheni za biashara tunazijua, lakini kuna televisheni ya taifa. Lakini tukiweza kucontrol maudhui kwamba asilimia kubwa tunaanza kuwajengea watoto wajue Kinjekitile Ngwale, Mkwawa, Mirambo, Isike walivyokuwa wanajenga himaya zao, walikuwa wanajenga tamaduni za jamii zao, mpaka sikaja sikatafuta sikajenga mfumo wa kupigania uhuru kupitia Majimaji na vita vingine ambavyo vilisababisha uhuru wetu. Kwa hiyo tukiona kwamba tukianza kuwajengea watoto misingi yetu tulikotoka na tunakoelekea, watajitambua. Wakijitambua wataweza kufikiri, kuwa na fikra sahihi, wataweza kuwa na mtazamo sahihi na kutambua mazingira yao na kuweza kufuata misingi ambayo tunawaelekeza. Lakini tukiwaachia dunia ikawatawala, ikawapeleka wanavyotaka, watapotea tu.
Kwamba umeketi nyumbani, tunajivunia taifa la Tanzania ni lililojaliwa maliasili za kutosha, mila na desturi za kutosha.
Mila na desturi za kutosha.
Mzazi, kuna siku hata umeketi unafahamu taifa lina televisheni yake inaitwa Tanzania Safari Channel, tunaangalia
Ya hiyo hapa ndo tunaangalia.
Hilo nataka nichangie hapo.
na kujifunza vitu kama hivyo. Sasa ukiwa unakuja kuchangia wakati huo, tuambie ninyi kama taasisi ya Pamoja Tutashinda Tanzania, mnachukua hatua gani kuhakikisha jamii inakuwa inazingatia umuhimu huu wa kujitambua?
Zipo research tunazifanya. Leo ukitaka kuangalia hata hiki chakula tu tunachozungumzia cha Mtanzania, chakula chetu cha asili. Leo unaweza ukakaa, nenda Mlimani City pale. Leo kuna hizi sehemu za vyakula vya kileo vimetengenezwa. Angalia aina ya watu wanaoingia pale, eji yao ni watu wa namna gani, ni watoto wetu wa namna gani. Utawakuta mule ndani wamejazana. Otherwise unaweza ukaangalia jambo lingine, angalia hata zile television walizozifunga mule na yale wanayoyaonesha mule
Ni vitu vya namna gani?
ni vitu vya namna gani, vinamfundisha nini yule mtoto leo? Na je, yule mtoto kile chakula anachokula ni cha asili na tamaduni yake? Unamjenga yule anakuwa katika hali ya namna gani?
Ninyi mnafanya hatua gani sasa kama PATUTA
Sisi hatua yetu ni kubwa, ni kutoa elimu kwa jamii. Na kazi moja tuliokuwa nayo sasa hivi, tunashukuru Mungu, tumeanza process zetu huko, ni kutembea mashuleni na kuanza na wanafunzi mashuleni na kuwaeleza dhahiri.
na kuwaeleza dhahiri shairi?
Nashukuru tumeenda Zanzibar, tumeanza na tuna program kubwa ya kuanzia Zanzibar na hapa pia. Na bado hata hivi kanda ya Ziwa huko wapo viongozi wa kanda ya Ziwa Wa Tanzania pamoja tutashinda Tanzania.
Na wenyewe wapo wanaendeleza
Wapo wanaendelea nao na wanazunguka, na elimu tunaitoa
na kuhakikisha kwamba Tanzania tunashinda kweli.
Tunashinda kweli au ushindi tulionao unadhihirika.
Tunashinda kweli.
Mtazamaji wa TBC, kama ndo kwanza unatufuatilia wakati huu, kipindi ni Sisi ni Tanzania na tumeketi hapa kwa ukaribu kabisa, Waswahili wenyewe wanasema ni sako kwa bako, tukiwa na mduara wetu huu tunazungumza kwa uzuri kabisa. Zaidi ni tunazungumzia umuhimu wa elimu ya kujitambua, na hakika tumeyazungumza mengi na bado tunaendelea kuyazungumza mengi kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunapotoka hapa tunakuwa na lile jambo moja kwamba tunarudi katika misingi ile ambayo tulijengewa kutoka zamani. Mababu zetu tulikuwa nasikia wakisimulia ndugu zetu kuhusiana na maisha yao walikotoka, wakarithisha na wengine. Je, sisi wazazi wetu wameturithisha na sisi wazazi wa sasa tunarithisha kizazi ambacho kipo tunachokitazamia? Bado tunaendelea kuzungumza kwa mengi, endelea kutufuatilia kwa uzuri kabisa. Ameyazungumza mengi kuhusiana na ninyi mnachokifanya. Nilitaka uniambie tu malezi ya watoto ambao wanayapata kwa sasa hivi, ni changamoto zipi sasa zinazoingilia kati hapo na kupelekea wao kuto kujitambua?
Naam. Tunashukuru ndugu mtangazaji, swali ni zuri sana na naona tumeamua kubezi sasa kwa watoto, na ndio jambo sahihi, maana ndio shina kule, ndio mahali binadamu anaanza kutengenezwa kupata utambuzi. Changamoto kubwa ambazo nafikiri ziko wazi na sisi tunaziweka wazi kama taasisi. Changamoto kubwa ni wazazi wa sasa kutokurithi maadili waliokuzwa nayo kutoka kwenye kaya za baba zao na mama zao. Sisi tulilelewa kwa maadili, nidhamu kubwa. Tulikuwa tuna ratiba ya kula, tuna ratiba ya kulala mpaka mchana. Unaambiwa lisali 1:30. Ndugu mtangazaji, mimi nimelala. Yaani hata kama una usingizi unajua lazima niwepo kitandani mchana huu. Baada ya shule unalala lisali 1 mpaka 1:30.
Ukimaliza hapo, saidia dada zako kuosha vyombo,
Usaidia kazi, yani nakueleza mimi nilikuwa na miaka 10 naosha vyombo, najua kupika na ratiba ya kudeki nyumba.
unapika
Na mimi nimelelewa na mama.
na vyote umevifanya.
Nimevifanya vyote. Mamangu ni shujaa kabisa.
Sasa ni kitu gani sasa kinakwamisha hapa mpaka watoto sasa hivi wanashindwa kujitambua?
Changamoto sasa tunaizungumza kwa sisi wazazi wa sasa. Changamoto ya mtoto kutokujitambua sio kosa la mtoto, wala tusimzungumzie mtoto hapa. Ni sisi watoto wa jana ambao ni wazazi wa leo. Sisi ndio wenye shida.
Ubinafsi au nini?
Sio ubinafsi. Tumechukuliwa na dunia.
Tunarudi vipi sasa?
Kurudi, nakushukuru ndugu mtangazaji. Kurudi ni maamuzi. Kwanza amezungumza hapa ili turudi. Yaani hatuwezi kurudi, tukubaliane ndugu mtangazaji. Hatuwezi kurudi kwa ridhaa au kwa utashi tu. Tunarudi kwa miongozo, sera na kanuni. Pengine sisi kama taasisi tunashauri dunia iliyotangulia kwa sasa. Mimi naweza nikazitaja nchi hizi, nchi za Scandinavia. Ukiingia sasa hivi kwenye mitandao ukasoma, wamepitisha sheria kabisa kwa msimamo kabisa, yaani ni sheria. Mtoto wa chini ya miaka 18 wamewanyang'anya device, simu na vishikwambi hivi, na muda wa kukaa kwenye TV, muda wa kukaa kwenye TV wamewapunguzia mtoto asikae zaidi ya dakika 45. Is by law.
Sheria imewekwa
Sheria imewekwa kwa ajili ya, kwa sababu wameshaona wale walitangulia kabla yetu, wameona madhara yake, hawana watoto tena. Yaani unakutana mtoto, unajua tukiwa tunazungumza utandawazi, madhara yake kwa sisi wazazi wa sasa utayaona. Tunasukumwa sana, sio na njozi zetu tena binafsi. Sisi wenyewe wazazi tumeshapotea. Tunasukumwa na kiu cha kidunia. Ndio maana tunaishi sisi wazazi wenyewe sisi wenyewe wazazi sisi wenyewe wazazi tuko kwenye pressure kubwa ambayo haina msingi na mantiki kabisa kwenye ukweli wa safari ya maisha yetu.
kwa yale tunayoyaona. Unatamani na mimi nijaribu yale, mbona wenzetu wanafanya?
Yaani mtu anaishi maisha, watoto wa mjini waneno haya, anaishi maisha feki, maisha ambayo sio yake. Tunalazimisha ya kuigiza, tunalazimisha.
Kuna vitu tumefikia kwenye ulimwengu, mambo ambayo hata wanyama hawayafanyi.
Kuishi. Sisi tumedumbukia humo. Na nikirudi ukitupeleka ndugu mtangazaji, tutarudi tena nyuma ambapo mimi naweza kukwambia misingi ya hata sisi kujirudisha.
Yani kwenye kuzungumza twende mbele turudi nyuma, lakini mpaka tupatane.
Ndio. Turudi nyuma mpaka tupatane. Naam.
Na ndio maana ya kuzungumza.
Ya kuzungumza. Na mimi hapo sasa ndo nakubali. Kama unaturuhusu ndugu mtangazaji turudi nyuma twende mbele mpaka tupatane, basi hapa tuchapane tu.
Yani ndo mwendo tunazidi kwenda yani.
Ehe. Sasa hapa mimi nataka tuzungumze wazi sasa. Ehe, kwa sababu sisi ni wazazi.
Si ndo kujitambua kwenyewe, kwa sababu tunapozungumza mtu anakuwa anaelewa.
Sisi ndio. Ndio. Sisi wazazi si wazazi tena. Ni wasafiri.
Tumekubali kusafiri.
Ehe, hatuko kabisa kwenye uzazi, tuko kwenye safari na sio yetu. Mahubiri tunayopata kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye social media. Tuko kwenye safari humo. Yaani kuna mzazi nataka nikwambie ana regret kuwa mzazi. Ushawahi kuona mtoto anapeleka mtoto wa darasa la kwanza boarding? Samahani kwa kusema, sitaki kuwakwaza wengine, lakini kwangu hainiingia akilini. Unamuona huyo ni kwamba anasikitika kuwa mzazi.
Unakutana na mtoto umri mdogo, mdogo ambaye
Umri mdogo, mtoto wa darasa la kwanza unampeleka boarding, nani akamlee?
ambao
Maana ya kumlea mtoto kwa mimi ninavyoelewa, nilivyolelewa, ni mtoto amjue mzazi, elementi za mzazi wake, afanane kama mzazi wake, aje kuwa na kivuli cha baba yake anatembea nacho, kivuli cha mama yake anatembea nacho. Wewe umemtoa ule mtoto, anaenda kulelewa na jamii, anaenda kulelewa na nani? Ndugu mtangazaji, hatari hii.
ni kitu gani tukiweke mbele sasa?
Mimi nadhani kitu cha kwanza ni watu kujitambua. Kupitia elimu ya kujitambua, vijana wetu waweze kujitambua kwanza, kwamba kuanzia kifikra, kimtazamo na kutambua alikotoka. Vijana wetu wakiweza kutambua wao ni Watanzania, na Watanzania tuna makabila zaidi ya 120, lakini atambue ametoka labda kwa Wazanaki, ametoka kwa Wanyamwezi, ametoka kwa ndugu zetu Wangoni. Atambue mila na desturi za kwao. Akishazitambua, sina miko, kuna vitu ambavyo nataka kufanya na kuna vitu ambavyo hupashi kufanya kama ni mwanaume, na kuna vitu unapaswa kufanya au hupashi kufanya kama wewe ni mwanamke. Hayo yatapatikana kupitia elimu ya jando na unyago. Jamii ikiweza kutambua hilo, ikaangalia zile mila zetu ambao ni nzuri, tukaziendeleza, tusipoteze.
Ukienda kijijini kule bana, watakufunza ushirikina, utaenda kuchotoa miguu.
Hapo ndipo tunapopotea, kwamba tunatafsiri utamaduni wetu kama ni ushirikina. Tunatafsiri uchifu ni mshirikina, wakati sio. Ndio custodian wa kulinda na kuendeleza mila na desturi za kwetu. Kwa mfano tulikuwa tunaongea na ndugu yangu hapa.
Sasa lakini sasa hivi pia unaenda kwa chifu afu unakuta chifu mwenyewe amevaa jezi ya timu za Ulaya.
Ndugu mtangazaji, samahani nikuwahi, ngoja nikuwahi.
Ndio.
Na nisimtoe huyu kwenye point. Mimi naomba nikuwahi. Mimi nieleze, nichukue nafasi ya utamaduni, maana mimi niko strategic zaidi. Utamaduni nazungumza yeye, lakini sasa mimi naomba nizungumze sasa kama kitaasisi sasa.
Kwa sekunde chache sana tafadhali, tafadhali.
Kwa sekunde chache sana. Sekunde chache mimi natoa tu. Utamaduni base ground, msingi mkubwa wa utamaduni ni ardhi. Baada ya ardhi ni mtu ambaye yuko juu ya ile ardhi. Baada ya yule mtu tunaamini ni makazi yake. Baada ya makazi tunaamini ni chakula chake. Baada ya chakula tunaamini ni burudani yake. Baada ya burudani tunaamini ni tiba yake. Na baada ya hapo tunakwenda kwenye mila na desturi, alafu tunamalizia na vinywaji. Sasa ukitaona sisi kama taasisi hatufanyi kazi ya volunteer, japokuwa ni non-profit organization, ndugu mtangazaji. Sisi tunaamini tukitrigger eneo la utamaduni kama taasisi sasa, tunachozungumza ni kama taasisi, tunaamini kwenye utamaduni. Utamaduni una majibu ya changamoto zote, na niamini mimi ndugu mtangazaji, utamaduni sisi kama taasisi tunaamini utamaduni ni uchumi, utamaduni ni biashara, utamaduni ni fursa, na
Na ndani ya utamaduni humo humo ndio kuna teknolojia, kuna kila kitu kumefichwa.
kuna kila kitu, innovation, kila kitu, ubunifu na nini na kueleza. Na kwa sababu sisi tunaamini utamaduni ni uchumi, nataka nikwambie utamaduni ni silaha ya ulinzi wa taifa. Utamaduni Ni silaha ya kumtambuza na kumtambulisha Mtanzania, sio ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Nimeeleza hivyo ndugu mtangazaji, ieleweke kwamba ardhi ambayo ni ya Tanzania hatukupewa kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu alitukarimu nayo. Tuna Tanzania visiwani, tuna Tanzania bara. Hatuko hapa kwa bahati mbaya. Lazima vijana na watoto na jamii kwa ujumla. Tunazungumza, mimi nazungumza wazi, vijana ndo tunawatarget sisi kama taasisi. Kwa watoto tunaona kwenye bezi tutatoa tu ushauri. Tunataka Mtanzania, kijana wa Kitanzania aelewe Tanzania ni nini. Sio jina na bendera na nyimbo ya taifa. Hivyo vitu viko kipolitiko zaidi. Mtanzania, kijana wa Tanzania tunataka ajue anasimama kwenye ardhi ya Kitanzania ambao ndio msingi wa utu wake. Ukimnyang'anya ardhi hii, kijana wa Kitanzania akivuruga hii ardhi, akinyang'anywa hii ardhi, sio Mtanzania na hana status tena, hatakuwa na thamani ya kuitwa mtu kutoka sehemu fulani, hatakuwa ni mkimbizi tu asiyokuwa na makazi. Kwa sisi kama taasisi tunalenga vijana maksudi kabisa, kwa sababu tunajua huu utamaduni, nguvu tulionayo tunaweza tukaidumbukiza kwenye utamaduni, na isitoshe tuka import nguvu workforce kutoka nje, tuka outsource watu kuja kushika hii fursa ya utamaduni, kwa sababu sisi ni matajiri. Sio matajiri tumeaminishwa, ndugu mtangazaji, again globalization ni kuwahi, umesema kwa ufupi, lakini nataka unipe nafasi kwa sababu ni mkurugenzi uelewe kidogo. Tumeaminishwa ndugu mtangazaji, utajiri ni resource, lakini hao waliotuaminisha utajiri ni resource, wao utajiri ni watu wao. Sisi ndo utajiri. Mtu ndo lubricant wa uchumi. Sio, umeelewa?
Kwa tukiacha huyu mtu akapotea, akashindwa kujitambua, akashindwa kuelewa utamaduni wake, tunakuwa tayari hatuna mwelekeo.
Ndio. Hatuna mwelekeo na hatuna taifa.
Umezungumza vizuri. Vyombo vya habari sasa vinachangiaje na vina nafasi gani ya jamii kujitambua? Vyombo vya habari, kwa sababu tunaamini kwamba tunapozungumzia utandawazi sasa ndio upepo na hilo wimbi linaletwa na vyombo vya habari.
Naomba mimi nilichukue sasa afu nimwachie mwenyekiti.
Hiyo ni nyenzo.
Vyombo vya habari alichukue. Haya, ongea mwenyekiti.
Anachukua mwenyekiti. Mwenyekiti ukimaliza kwa kiwango kidogo unafanya vuapo afu narudi tena mimi hapa.
Naam.
Tutakuwa tunaenda vizuri.
Haya, karibu.
Kwa vyombo vya habari, kwanza niwashukuru TBC.
Sisi hapa.
Niwashukuru sana.
Tupigie makofi kidogo. Safi sana.
Kwamba kwa maudhui ambayo mko nayo na mnayaonesha kila siku ni ya mila, desturi na tamaduni. Hamjatoka huko. Bado mmesimama pale ambapo leo tunajifunza kupitia TBC.
Sisi ni Tanzania tumeketi hapa.
Ndio, sisi ni Tanzania tumeketi hapa.
Sisi ni Tanzania tumeketi hapa. Ukiisikiliza TBC asubuhi baada ya taarifa ya habari na uchambuzi mwingine unaokuja, kuna vitu unajifunza vya kila siku. Sasa vyombo tulivyokuwa navyo ni vichache ambavyo vimeweza kusimamia kwenye mila, desturi na tamaduni zetu. Tukijikita huko, haya mengine yatatoka. Na ndio hiyo nafasi ambayo tunayo sisi kama taasisi ya Pamoja Tutashinda Tanzania. Tunahitaji turudi kule kuyaonesha yale maudhui yanayohusu Tanzania na taifa letu kwa ujumla.
Maudhui yanayohusu Tanzania. Ukiwa sasa unaenda kudakia, ukiwa unadakia hili kwa kifupi.
Ya, karibu.
Mfumo wa elimu wa Tanzania nchini Tanzania una nafasi gani sasa ya kutoa elimu hii ya kujitambua ukiwa unaliiba ile la vyombo vya habari?
La vyombo vya habari.
Kwa kiwango kifupi, muda si rafiki tena.
Kwa kiwango kifupi sana. Naam, ndugu mtangazaji, nashukuru tena kwa muda na tunashukuru kwa kutupa nafasi kama taasisi kufika hapa. Tunaona hata lisali moja litutoshi.
Tutakuja tena na tena hapa, si ndio nyumbani?
Ila mimi nataka nikwambie kwa mimi na support pongezi aliowapa shirika letu la taifa la habari. Nazungumza vyombo vya habari alafu nazungumza elimu. Mimi sivizungumzi vyombo vya habari. Ushauri wa kwetu kama taasisi. Tuona, unajua wale macho kuona ndio sisi taasisi tunafanya uchunguzi wa kwetu binafsi kwa nguvu zetu. Wenzetu wanafanyaje walioweza? Japani, China, Korea, Vietnam, pamoja na kuvurugwa kabisa. Ukizungumza Japani ni jamii ilishushiwa mpaka kinu cha nyuklia pale. Puf, lakini wamejipata na hawajawahi kujipoteza. Waliwezaje? Kwa hiyo tunawaangalia wale wamewezaje. Ushauri wetu, taasisi zinazo regulate haya mambo, regulation authority institutions hizi zinazo regulate haya mambo, zinazosimamia haya mambo, ushauri,
Zinazosimamia na
Wanafanya kazi, tunawapa pongezi, wanafanya kazi nzuri tu. Mtazamo wangu ambao kama mkurugenzi ni mtazamo wa taasisi, tutoke kwenye mihemko. Hili ni taifa letu, ni urithi wetu, ni utu wetu, ni identity, ni utambulisho wetu. Tuko ndani ya jumuiya ya kimataifa, lakini sisi tuna utu wetu. Wawe wakali, na sio tu taasisi
Kama nchi.
Nchi siiendei, wizara husika za mambo ya mila na desturi na tamaduni ipo, wachukue zile institution taasisi zinazodhibiti ziende zikasimamie content, maudhui yenye maslahi mapana ya kumuhubiria Mtanzania utanzania wake bila uoga.
Wana utamaduni, udhibiti na kusimamia
Ndugu mtangazaji, na hili nasema bila kuogopa, yaani tusionekane washamba kuupigania Utanzania. Si umenielewa ndugu mtangazaji? Taasisi ambayo ina control maudhui ya social media, television, radios, chombo chochote ambacho kinafikia umma wa Watanzania, wasione aibu, wasione aibu hata kidogo kupigania Utanzania, kwa sababu
kwamba huku siko, sio maisha yetu,
ngoja nikwambie mheshimiwa ndugu mtangazaji, tunazungumza na hizo taasisi. Tanzania inamtaka Mtanzania, Mtanzania alipo hayupo Tanzania tena. Mtanzania wa sasa sio Mtanzania. Tanzania inamhitaji Mtanzania. Kwa hiyo wawe wakali kwenye content ambazo zinarushwa kwenye TV, especially mimi nazungumza TV, watoto ndio wanashinda mule. Kuna TV zinaonyesha sultani sijui nini, zitoke hizo, zionyeshe chief, mambo ya kina Kinjekitile Ngwale, Wazandabe wale wa Arusha kule.
tuwekeze kurudi kwenye utambulisho wetu.
Tuwekeze kwenye identity za kwetu, utambulisho wetu. Alafu nikija kwenye elimu, elimu ina nafasi gani? Ni kuwahi, maana nachukua muda wako. Elimu ndo msingi mkuu wa kumwelimisha mwanadamu kupata maarifa. Kwa elimu ina nafasi ya moja kwa moja, sio kwa mtoto tu, hata kwa mimi mzazi ambaye nazungumza leo, maana elimu inakwisha pale unapokwenda chini hapa. Mimi naamini kila siku tuko darasani. Kwa hiyo elimu ina nafasi kubwa sana kumbadilisha na kumtambuza mwanadamu. Kwa hiyo nafasi ya elimu ni kubwa sana katika jamii, na ijikite kwenye vinasaba vya Kitanzania, isiwe na aibu.
Nafasi ya elimu ni kubwa. Tukiwa tunaelekea kaditama kabisa, tunaweza vipi kutumia mitandao ya kijamii na teknolojia kuweza kuhamasisha masuala mazima ya utamaduni?
Asante ndugu mtangazaji.
Kwa kifupi zaidi,
Kwa kifupi tunajaribu kuangalia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ni nyenzo ya kufikisha habari. Sasa sisi tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunaitumia ile mitandao ya kijamii lakini na vyombo vya habari kufikisha mila na desturi zetu ambazo ni nzuri na ambazo zinazoweza kuigwa katika mtazamo chanya zaidi. Nikupe mfano kidogo tu. Mwaka 2020 kupitia Safari Channel tuliwahi kuleta kipindi ambacho jamii ya Batemi kutoka Ngorongoro iliwahi kufanya. Jamii inaishi katika mfumo wa marika. Hasa baada ya miaka 10, 15 mpaka 20, rika moja linatoka katika mfumo wa kuwa nguvu kazi ya jamii, lakini pia kuwa walinzi wa jamii, wanaachia rika lingine. Sasa rika moja likajenga VETA ya wilaya kupitia ile nguvu kazi, ile nguvu kazi yao wana face out, wanasherekea uwezo wao na ushujaa wao wa kutumikia jamii ndani ya miaka 20. Wakakusanya kila mwanarika akatoa ng'ombe mmoja na wakachanga shilingi 600,000 kwa ajili ya kujenga VETA. Kwa hiyo badala ya kuona kwamba wanaweza kukaa chini wakala ile nyama wakasherekea wakanywa pombe na nini, wakaona wakaenda wakajenga chuo ambacho kinasomesha Watanzania wote wa nchi hii. Kwa hiyo ni namna ya kuona kwamba utamaduni wetu tunaweza kutumia mila na desturi kama nyenzo ya kujiletea maendeleo. Na ndio msingi mkubwa wa kuhakikisha kwamba yale yarushwe kwenye mitandao ya kijamii na yarushwe kwenye vyombo vya habari ili Watanzania wengine wayaige, ili tuweze kuona misingi iliyo sahihi ya kujitambua na kuleta maendeleo kwa taifa letu.
kuzungumza kuhusu elimu ya kujitambua tutahitaji miaka na mikaka, na hatutosita kuyazungumza tena na tena. Ninyi ndugu zangu, nimefurahi sana kujumuika na ninyi kwa sekunde chache sana. Jadi inatakiwa kuendelezwa kwa sekunde.
Jadi inatakiwa kuendelezwa
Lakini ili kuendeleza inatakiwa iboreshwe kwa usasa. Tutafute content, tutafute maudhui ya kuhubiri jadi ni nini kwa ubora zaidi.
Kwa usasa,
Ndio.
Ni kitu gani tutakuwa tunakikosa tusipotoa elimu ya kujitambua?
Ni kuondoka nje ya mfumo wa maadili yetu na tamaduni zetu.
Tunapoendelea kutoa elimu ya kujitambua, tunaliponya taifa. Elimu hii itolewe kutoka ngazi gani na gani?
Ngazi inataka kuanzia kutolewa kuanzia ngazi ya familia, ije ngazi ya jamii na ngazi ya taifa. Angalau ambao taifa tunatoa miongozo ya kuwafundisha watoto kuanzia kindergarten mpaka chuo kikuu.
Na sasa hivi tupo kwenye television ya taifa na sisi tumeshazungumza hayo mambo kitaifa. Hatujafanikiwa mpaka hapo, tujipigie makofi. Na mtazamaji wa TBC, hakika imekuwa ni vyema na imefaa kweli kweli, imekuwa ni furaha furifuri. Ukinitazama hapa kwa mbali nimepata jasho jekejeke. Usijiulize, sikuwa kwenye zile mbio za riadha kukimbia, bali kwenye mazungumzo tu ya kulijenga taifa la Tanzania. Nimekuwa mwenye furaha kweli kweli kujumuika na Dr. Aidan Ndaombo ambaye ni mwenyekiti wa Pamoja Tutashinda Tanzania. Nashukuru sana kujumuika na wewe.
Asante sana.
Ndugu yangu Chasama Mihayo, yeye ni mkurugenzi wa Pamoja Tutashinda Tanzania. Nimefurahi kujumuika na wewe.
Asante sana.
Tatafuta wakati mwingine tuzungumze zaidi.
Asante sana.
Wewe unastahili masaa 5 kabisa mfululizo bila kusimama.
Nitashukuru sana kwa nafasi hiyo.
Bwana Gaima Bakari, yeye ni mratibu wa utamaduni Pamoja Tutashinda Tanzania. Nimefurahi kujumuika na wewe. Nami jina langu ni Njoba Mwaijibe, ni kushukuru kweli kweli wewe kuketi hapo kwa uzuri kabisa kuanzia mwanzo sasa hadi tamati mwa kipindi hiki. Salia hapo hapo TBC penye ukweli na uhakika, hakika utakuwa umejifunza jambo. Na sisi ni Tanzania.
Utanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadilike tu. Utanzania wangu.